Tunaweza kujiunganisha na novena kwa ajili ya kesi ya Lissu. Imeandikwa na Askofu Kalikawe Bagonza ikisema kwamba mashahidi kwenye kesi ya uhaini wameamuriwa kufichwa, wasionekane na wasijulikane, ilihali mtuhumiwa wa uhaini ataonekana na kujulikana na wote. Hii ni ajabu. Bagonza anasema kwamba ni kweli hatutaweza kuwaona kwa macho wala kuwatambua, na kuna uwezekano mkubwa kwamba uendeshaji wa kesi hautoonwa na walio wengi, lakini tunaweza kufanya jambo moja kubwa. Anasema yupo anayeona vilivyofichwa sirini, yupo anayeona vilivyo gizani, na kwa hakika anaona, ataona na anaweza kutuwezesha kuona kwa dhahiri. Anasema kimsingi mashahidi wa siri hawa ni sawa na watekaji waliomteka Mdude, Soka na wengine wengi. Mashahidi hawa wa siri ni sawa na waliomteka na kumuua Mzee Ali Kibao. Hawa ni sawa na waliowateka akina Ben Saanane na waliowaua akina Alphonce Mawazo. Yupo anayewajua kwa majina, alikuwepo wakati wakitekeleza unyama wao, wakipanga njama na kujiandaa kumshughulikia Tundu Lissu na wote wanaomuunga mkono. Anasema tuungane na Kanisa Katoliki kwenye novena isiyokoma ili Mungu aachie ghadhabu yake juu yao wote na wazazi ama vizazi vyao vyote. Mungu awadhihirishe kama ilivyokuwa kwa wagonjwa wa ukoma nyakati za Biblia. Maisha yao yote yajae huzuni, simanzi na maumivu makubwa. Kila watakachokifanya, kukifikiri ama kukisema kisifanikiwe, bali kiharibike kabisa. Makao yao yawe ukiwa na upweke, ardhi wanayokanyaga iwakatae, hewa wanayoivuta iwadhuru, mwanga wanauona wapofushe, sauti wanazosikia ziwatie uziwi, wakataliwe waingiapo, wakataliwe watokapo, wakataliwe mjini, wakataliwe mashambani, wakataliwe porini, majini, jangwani na kila mahali. Wakataliwe na wanyama, ndege, wadudu na kila chenye uhai. Makao yao yawe maganjo milele mpaka watakapoitubu ya dhambi yao na kuhusika na mpango wa kuimwaga damu isiyo na hatia. Hili ni andiko la Baba Askofu Bagonza akisema kwamba tunaweza kujiunganisha na novena kwa ajili ya kesi ya Lissu, huku akisema kwamba mashahidi kwenye kesi ya uhaini wameamuriwa kufichwa wasionekane na wasijulikane, ili hali mtuhumiwa wa uhaini ataonekana na kujulikana na wote. Hii ni ajabu, akisema kwamba ni kweli hatutaweza kuwaona kwa macho wala kuwatambua, na kuna uwezekano mkubwa kwamba uendeshaji wa kesi hautaonwa na walio wengi, na ndivyo ilivyofanyika. Akisema lakini tunaweza kufanya jambo moja kubwa. Yupo anayewaona vilivyofichwa sirini, yupo anayeona vilivyo gizani, na kwa hakika anaona, ataona na anaweza kutuwezesha kuona kwa dhahiri. Hili ni andiko la Askofu Bagonza. Tafadhali nawe unayo nafasi ya kutoa maoni yako kuhusiana na jambo hili.